Direction or expose. Can I prophesy?
Come.
Njoo.
When I look at this one, I see a background,
Nikimwangalia huyu ninaona mambo ya nyuma.
a Christian background.
Ninaona familia yake kuna Ukristo.
Put a mic.
Historia ya kifamilia kuna Ukristo.
Where's the mic? Where is this guy? I'm seeing a Christian background
Ninaona historia ya Kikristo kwenye familia yao.
in your family.
Kwenye familia yao.
I'm seeing a Christian background.
Ninaona historia ya Kikristo.
I'm seeing people that they are believers in your family.
Ninaona watu ambao ni waamini.
When I look at the source, when I look at your life, I'm seeing a man who has a calling in your life, like a father or something.
Nikiangalia maisha yako, ninaona mtu ambaye ana wito maishani mwako kama baba ama kitu.
It's true.
I'm seeing somebody with a calling of God.
Ninamuona mtu ambaye ana wito wa Mungu.
Yes.
And when I look at the calling, it's evangelical and pastoral.
Nikiangalia ule wito ni wa kichungaji na wa kiinjilisti.
Yes. It's true.
Evangelical and pastoral.
It's true. It is true.
But I don't know why.
Lakini sijui kwa nini
I'm looking at this one.
ninamwangalia huyu,
I see this one.
ninamwona huyu,
I'm seeing a Bible opening in front of him.
ninaona Biblia inafunguka mbele yake,
And I'm seeing God calling him.
na ninamwona cheza kwenye kanisa.
I'm seeing that the environment that he grew up, it is an environment of Christianity.
Ninaona mazingira aliyokulia ni mazingira ya kikanisani ya Kikristo.
But there is a man right now that has a calling in their family.
Lakini kuna mtu sasa hivi ana wito kwenye familia yao.
When I look at this man, it's like a father to him.
Nikimwangalia ni kama baba kwako.
Your father has a calling of God.
Baba yako ana wito wa Mungu.
I'm seeing your father ministering.
Ninamuona baba yako akihudumu, anamtumikia Mungu,
He's serving God. And the father is serving God.
na baba anamtumikia Mungu.
But when I look at the church, it's not his church.
Lakini nikiangalia kanisa, sio kanisa lake.
I'm seeing your father associated with people.
Ninamuona babako akihusiana na watu.
It is true.
There are people above him.
Kuna watu walioko juu yake,
He's serving under people.
anatumikia chini ya watu.
Another man's vision. Actually, it's an institute.
Maono ni taasisi.
Ni kweli.
What is this?
Ni nini?
Ni kuhani na mwinjilisti chini yake.
Your dad.
Yeah.
Yuko chini yake.
Yeah.
That's what I'm saying.
Ndicho anachokisema.
Yes.
Ndicho anachokisema.
That's what I
Ndicho anachokisema.
do I know you?
Ninakufahamu.
Hapana.
So I'm seeing his father.
Kwa ninamuona babake.
Because for me to bless this one, I have to deal with something in the life of his father.
Ili mimi nimbariki huyu, inabidi nishughulike na kitu kwenye maisha ya babake.
Amen.
His father has a calling of God, but I'm seeing him under a man or an institute, under another covering.
Babake ana wito wa Mungu. Ninamuona chini ya mtu ama taasisi, chini ya mwavuli mwingine,
And I'm seeing the man, the father ministering. Your father.
na ninamuona babako akihudumu.
Yes. And now, God wants to release a blessing in his life
Lakini sasa Mungu anataka kuachilia baraka maishani mwako, kwa sababu ni mtu wa Mungu.
because he is a man of God. You are a man of God.
Wewe ni mtu wa Mungu.
But you have been asking yourself, what is my calling?
Lakini umekuwa ukijiuliza, wito wangu mimi ni nini?
Exactly.
Ni kama vile anafanya uinjilisti,
But his calling is not that.
lakini wito wake sio huo.
Because there is a deeper calling in him.
Amen.
Kuna wito wa kina ndani yake.
When I look at his life, I am seeing a young man that loves God, but the things of the world, they are the ones that are blocking him.
Nikiangalia maisha yake, ninamwona kijana mdogo ambaye anampenda Mungu, lakini mambo ya dunia ndio vinayomzuia.
The things of this world are seriously fighting his calling.
Mambo ya dunia hii yanapambana na wito wake.
I don't know why, but in your life, there is a spirit that pushes you to doing things.
Sijui kwa nini, lakini maishani mwako kuna roho inakusukuma kufanya vitu.
I am seeing the devil bringing a drink
Ninamuona shetani akileta kinywaji karibu na huyu,
close to this one. Bringing a drink close to you.
akileta kinywaji karibu na wewe.
True.
Is it true?
Hear me. I am seeing, hear me, I want to help you.
Nisikie. Nataka nikusaidie.
There is a lifestyle
Kuna aina ya maisha
Kweli.
that you're battling with.
ambayo unapambana nayo.
You're fighting with.
Unapambana nayo.
And this lifestyle started in school.
Na aina hii ya maisha ilianzia shule.
Because I see sometimes a drink.
Kwa sababu ninaona wakati mwingine kinywaji,
There is a spirit that pushes you.
kuna roho inakusukuma, inakuona ukinywa,
And I see you drinking.
Kweli.
I See you drinking.
Ninakuona ukinywa.
But your father is serving in church.
Lakini babako anahudumu kanisani.
But I'm seeing the son having giants fighting his spiritual life.
Lakini namuona mtoto wake akiwa na magiant yanapambana na maisha yake ya kiroho.
Not only that, I should help you because there is a spiritual wife.
Sio hilo tu, nataka nikusaidie kwa sababu kuna roho ya kuna pepo mahaba.
A spiritual wife that is following you very close.
Kuna pepo mahaba ambayo inakufuatilia kwa karibu sana.
And this, I'm seeing him.
Namuona huyu, nakuona mikono yako imefungwa, na nikaangalia katika ulimwengu wa roho, nikasema ni kitu gani?
I'm seeing you. Your hands are bound. And I looked in the spirit. And I said, what is this? And I saw you trying to do business.
Nikakuona ukijaribu kufanya biashara, unataka kufanya biashara, lakini nikiangalia hivi ninaona ukiwa unajaribu kuuza vitu,
You want to do business. When I look at it, I'm seeing you trying to sell things.
Ni kweli.
kwa sababu kuna muda ambapo ulifikiria kuuza simu, lakini ukasema hapana.
Because there is a time that you thought of selling phones. But you said no. And then you said, let me do something else.
Ukasema ngoja nifanye kingine, ukasema labda niuze nguo,
And you said, maybe let me sell clothes.
Ni kweli.
And he said no.
ukasema hapana.
And you don't know why.
Haujui kwa nini?
Because things are not moving.
Ni kwa sababu vitu haviendi.
It's because of one thing.
Ni kwa sababu ya kitu kimoja.
The calling of God is fighting with what the devil wants to do in his life.
Wito wa Mungu inapambana na kile shetani anataka ifanye maishani mwake.
But the prayers of the Father
Lakini maombi ya Baba
is what God is answering tonight.
ndicho Mungu anachojibu siku ya leo.
Because when I look in your family, I don't know why, but I should pray for your father.
Kwa sababu nikiangalia kwenye familia yenu, sijui kwa nini, lakini inabidi nimwombee babako.
I saw a spirit in their father's family of people marrying, and then they divorce, and then they marry again.
Nimeona roho upande wa babake ya watu wanaoa, alafu wanaacha, alafu wanaoa tena.
Because even your father, he has had battles.
Kwa sababu hata babako amekuwa na vita.
I see him separating and jumping into another wife.
Ninamwona akitengana, akiruka kwa mke mwingine kwa
He has the third wife now. Can I prophesy?
mke wa tatu sasa hivi. Prophesy, Papa. This is high anointing. Hey!
You're not hearing what I'm hearing.
Hausikii kile ninachosikia.
How do I look in the spirit?
Ninawezaje kuangalia katika roho?
And the Lord said, pray.
Na Bwana akaniambia omba, kwa sababu hata ikunywa ilitoka kwa baba.
Because even this drinking, it started from the father.
Ni kweli.
Your father, I am seeing your father.
Babako. Namwona babako.
He has idols from their family.
Kuna mizimu kutoka kwa familia zao.
He is a man of God, but they are fight their spirits.
Ni mtu wa Mungu. Kuna roho.
Because I see the father battling with drinking.
Kwa sababu ninamwona baba akipambana na kunywa.
Do you know? Do you know?
Unajua?
You know.
Ndio.
Because I see the father drinking beer.
Ninamwona baba akinywa pia.
Ni kweli.
Hey, this is a man of God with a father who is a man of God.
Set the family papa. Huyu ni mtu wa Mungu. Na baba ambaye ni mtu wa Mungu.
But they are battling with spirits of the family.
Lakini wanapambana na roho za familia.
Because you are walking with the spirit and you are wondering why are things like this.
Kwa sababu wewe unatembea na hiyo roho na unashangaa kwa nini vitu viko hivi.
It's because the chain connected to your father, it is not broken.
Ni kwa sababu mnyororo uliounganika na baba haijavunjwa.
Where your father is serving God, the anointing cannot deliver your father until the angelic,
Baba yako alipo anapomtumikia Mungu, mafuta aliyoko pale hawezi kumkomboa babako mpaka neema ya malaika.
until the angelic is involved.
Mpaka neema ya malaika ihusike, kwa sababu alipo babako
Because where your father is, they are good at dealing with witchcraft
wanashughulika sana na uchawi kwenye ile madhabahu, lakini kiwango cha vita maishani mwako unapambana na roho za hatari, roho za zamani, kwa sababu katika familia yenu babu yako, baba kwa babako alikuwa na wake wengi, na ninamwona huyo mtu alikuwa anaabudu miungu, kwa sababu namwona babu yako alikuwa kama ni chifu, alikuwa kama chifu, alikuwa mtemi, a chief, a chief,
on that altar. But the level of battles in your life, you are fighting dangerous spirits, ancient spirits. Because in your family, your grandfather, the father to your father, he had many wives. And I'm seeing that man, he was worshipping idols. Because I see your grandfather, he was like a chief. He was like a chief. Alikuwa mtemi. Eh? Mtemi. Eh?
Alikabidhiwa mikoba ya kitemi.
Alikabidhiwa mikoba.
mtemi.
I'm seeing a chief. And when I look at the chief, I ask the spirit of the Lord and the angel of the Lord by the name of Saint, and said, come.
Ninamwona mtemi, na nikimwangalia huyu mtemi ninauliza roho wa Bwana na malaika wa Bwana kwa jina la Yesu, njoo, njoo.
Can I expose some spirits?
Ninaweza nikafunua baadhi ya roho.
Do I know you?
Nakujua, nakujua, ninakujua wewe.
Do I know you? Do I know you? Tushaikutana. Let me help you.
Ngoja nikusaidie.
I was caught up by the angels and I was taken to the north.
Nilichukuliwa na malaika Zei na nikachukuliwa kaskazini,
That area where there is the lake.
maeneo ambayo kuna mto, Nimeona Mwanza, nikashuka mpaka Kigoma
And then I went down to Kigoma. And I saw spirits connected to their family from that area.
na nikaona roho ambazo zimeunganika na familia yao kutoka eneo lile.
But when I wanted to deal with those, angel said twende, and we went to Tanga.
Lakini nilipojaribu kushughulika nazo, malaika akasema come, na tukaenda Tanga.
When I went to Tanga, I went to Tanga.
When I went to Tanga, nikaenda Tanga.
I don't know why I'm in Tanga.
Sijui kwa nini niko Tanga.
Why am I in Tanga?
Kwa nini niko Tanga?
Kuna mamangu mkubwa anatumika kifrimason, ndio aliyetu connect na kuzimu.
Eh? Eh? Na kuzimu.
Anatutoa, anakuwa alikuwa alimtoa kafara bibi, kamtoa babu, kamtoa mama, alikuwa ni mtumishi pia wa Mungu, akamtoa kwa sababu alikuwa anadili na mizimu ya ukoo, kuvunja zile nila na nini kwa sadaka, lakini power yake ilikuwa ndogo.
Yes. Yes. Yes.
Alikuwa na force, na nilikuwa namwambia tumika na madhabahu za kitume na kinabii zikusaidie.
Yes.
Akawa anapinga mitume na manabii. Nikamwambia kitakachokukuta mama, tusilaumiane.
Yes.
Na haikupita siku, yaani haikupita mwaka, akafa kwa breast cancer.
Yes. Breast cancer.
Lakini connection kubwa ni yule dada yake ambaye ni mama yake mkubwa, na nili ni dada yake ambaye ni mamangu mimi mkubwa, ambaye anafanya kazi zile.
Ndio.
Alikuwa ametoka Kigoma, sasa hivi ninavyosema sasa hivi yuko Tanga.
Yes. Let me show off in the Holy Ghost. Let me show you. Let me show you that the angelic is real. I was caught up by the angel. All this time, I was prophesying under the influence of the Holy Ghost. But now, we started navigating with Zane. I was caught up. I wondered. I was taken to the first spot, Mwanza. And the angel said, look at Victoria. Then I said, why am I looking at this? And I said, before that, come. Then we went to Kigoma. I saw Tanganyika. And then I said, why am I seeing Lake Tanganyika? And I said, wait, come, there is an altar that is fighting this one and the entire family in Tanga. And I entered in Tanga. When I entered in Tanga, the angel said, hold up, because the altar in Tanga, it is associating with another altar in Bagamoyo. And I entered in Bagamoyo. When I entered Bagamoyo, I saw a witch doctor. When I looked at this witch doctor, the witch doctor said, why have you come to me? And I said, come and I show you what the woman did to this one. There is a witch doctor arrested in Bagamoyo. The altar, it is in Tanga. When I went to Tanga, I'm not only seeing one woman. You are saying there is a woman, but I'm seeing an angel, a witchcraft network. And I saw a covenant that was done in a cave, kwenye pango. And in this cave, I saw a huge snake. And this snake, I asked the angel, saying, who is, I saw a snake with a crown. And I asked, what is this? And the angel said, this is the spirit of their grandfather. The grandfather. And I said, why is the grandfather in Tanga? And he said, because the one who inherited the things, it is a woman in Tanga.
Yes.
She's the one who is holding the things. But when I look at this man, when I look at this one, I am seeing another arrow coming from, this is, I'm seeing an artist.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
I'm seeing a musician.
Ninaona mwanamuziki.
Yes. When I look at this musician, I'm seeing a musician.
Ninamwangalia mwanamuziki. Ninamuona mwanamuziki.
What is this that I'm seeing?
Ni nani ninayemwona?
Mimi ni mtunzi wa nyimbo, pia ni mwimbaji.
You are a musician.
Yeah.
And he started drinking.
Kweli. Kweli.
Na akaanza kunywa.
I saw womanizing.
Niliona mtu wa kupenda wanawake na nikaona muziki.
And I saw music. You wanted to sing secular music.
Kweli, kweli.
Ulitaka kuimba miziki hii ya duniani.
Nilikuwa napenda sana Lil Wayne, Snoop Dogg, yani
Yeah.
When I look at this one, in the spirit, there is a ring on him.
Nikimwangalia huyu katika ulimwengu wa roho kuna pete kwenye kidole chake, na nikauliza hii pete ni kitu gani?
And I asked, what is this ring? There is a spiritual wife.
Kuna mke wa kiroho.
I'm seeing pornography
Ninaona picha za pornography za uchi zilimzunguka.
around him. I'm seeing a lifestyle.
Ninaona aina ya maisha,
But You cannot win this battle because where your father is, the anointing or whatever is there cannot deal with your family issue.
Hauwezi ukashinda hii vita kwa sababu aliko babako, mafuta au chochote kilichoko pale hauwezi kushughulika na ishu za familia yenu.
There are covenants, serious covenants.
Kuna maagano, maagano ya hatari, kuna sadaka za damu.
There are blood sacrifices. I saw a child sacrificed in their family, and this was done by their grandfather.
Nimeona mtoto akitolewa kafara katika familia yao, na huyu alifanya babu yao.
I see blood because there is a witch doctor spirit.
Ninaona damu kwa sababu kuna roho ya uchawi,
Uganga,
Ni kweli.
kuna uchawi, kuna uganga,
Ni ukweli.
witch doctor spirit that is following your family.
uganga, roho ya uganga ambayo inafuatilia familia yenu.
Your father, I said, he has a spirit. You see, when you hear man of God, don't be shaken, because here we go beyond the anointing.
Baba yenu nilisema anao roho. Ukimsikia mtu wa Mungu usitikisike, kwa sababu hapa tunaenda zaidi ya mafuta.
Hear me? Sikia. Why am I saying all this?
Kwa nini nasema yote haya?
It's because God wants to show you that I am a true man of God.
Ni kwa sababu Mungu anataka kuonyesha kwamba mimi ni mtu wa Mungu wa kweli.
That is one. You were not sure.
Namba moja, ulikuwa huna uhakika, haukuwa na uhakika kama huyu ni nabii kweli.
You were not sure. If this one is a prophet, let him see my calling.
Acha aone wito wangu, nisikie.
Hear me. There is an apostolic grace.
Kuna neema ya kitume.
You are an apostle.
Wewe ni mtume,
You are an apostle.
wewe ni mtume, na nikikuangalia
And when I look at you, I see Paul in the Bible.
ninamuona Paulo katika Biblia,
Paulo in the Bible.
Yes, yes, yes. Yes.
And God said the grace of Paul shall be upon his life.
na Bwana akasema neema ya Paulo itakuwa juu ya maisha yako.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
I don't know you, Papa.
And God said, I have brought you somewhere.
Na Mungu akasema nimekuletea mtu,
I want you to help him.
ninataka umsaidie.
Hear me. I'm seeing your father there, but I don't see you connected there in the church.
Nisikie, ninamuona babako pale, lakini sikuona ukiwa umeconnect kwenye ile kanisa, sikuone ukiwa umeunganika pale.
I don't see you connected. I'm seeing your father there, but I don't see you there.
Ninamuona babako pale, lakini sikuone wewe pale, hauko pale, moyo wako uko pale, kwa sababu nikimwangalia
You are not there. Your heart is not there. Because when I look at him, I see him following prophets.
ninamuona akiwafuatilia manabii.
When I look in the spirit,
Yes.
Nikiangalia katika roho nikamwona
I saw my brother.
Yes.
kakangu,
Malisa.
Yeah.
nikamwona juu ya Malisa, juu ya Malisa,
I'm seeing the Gafa anointing.
ninaona anointing ya Gafa,
Gafa anointing.
Yes, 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 yes.
ninaona mamlaka ya Gafa,
Nishamfuata.
Ushamfata.
Yeah.
You have been there.
Yeah.
Hapa ni mara ya kwanza.
Mara yangu ya kwanza.
But you have been to the man of God.
Yes.
Because you saw and you were astonished.
kwa sababu uliona na ukashangazwa, ukasema hapa Tanzania kuna neema kama hii.
You said, in Tanzania there is such grace. And God said, let me show you another one.
Na Mungu akakwambia ngoja nikuonyeshe nyingine.
He's smiling. Why are you smiling?
Anatabasamu. Kwa nini unatabasamu?
Very terrifying.
Huh?
Very terrifying.
Very terrifying, scary.
Yeah.
Inatisha.
And let me tell you, God said, release him.
Ngoja nikwambie, Mungu akasema mwachilie,
Amen.
This one is my man of God.
huyu ni mtu wangu wa Mungu.
But there are things, just disconnect him from family lineage.
Lakini kuna vitu ambavyo unataka kutenganishwa.
You need a spiritual family.
Unahitaji familia ya kiroho,
You need a spiritual family.
Amen.
unahitaji familia ya kiroho,
Amen.
You need a spiritual family.
unahitaji familia ya kiroho,
Amen.
You need to be connected to grace.
unahitaji kuunganishwa na neema.
Amen.
You carry the star of the family.
Umbeba nyota ya familia.
Amen.
I don't know why. Do you have a sister?
Mimi sijui kwa nini una dada.
Hapana.
You don't have a sister.
Hapana. Nilizaliwa peke yangu tu kwa mama yangu.
You are born alone.
Mimi mwenyewe tu.
Why do I say this?
Kwa nini nimesema hivyo?
There is a woman.
Kuna mwanamke
You don't have a sister
Sina kabisa.
hauna dada kwa babako,
to your father.
Yaani labda kwa mama mwingine, lakini kwangu mimi mwenyewe mama yangu mwenyewe alikufa mimi
You have a sister.
unaye dada.
naye upande mwingine.
I'm seeing a woman.
Ninamwona mwanamke, namuona mwanamke, naona mwanamke, naona mwanamke mwingine Ambaye ameunganika na yeye.
I'm seeing a woman. I'm seeing a woman. I'm seeing a woman. Another one connected to him. You say it's not a sister. Or whatever you say.
Wewe unasema sio dada. Chochote utakachosema sio.
But to God, she's your sister.
Lakini kwa Mungu ni dada yako.
Amen.
And I'm seeing her star.
Amen.
Ninaona nyota yake.
Amen.
Because of what I'm doing tonight.
Kwa sababu ya kile ninachofanya kwako.
I'm seeing her finances being
Ninaona uchumi wako unakumbuka.
Amen. Amen.
And God said,
Amen.
Na Mungu amesema kwenye familia yao
in their family, there is he's raising two of them.
anawainua wawili.
That one will be dangerous in economy.
Huyu atakuwa mzuri hatari kwenye uchumi, huyu mwanamke.
Amen.
But this one will be dangerous in ministry.
Lakini huyu atakuwa hatari kwenye huduma.
That says the Spirit of the living God.
Ndivyo anavyosema Roho wa Bwana. Wa Bwana.
Can I pray for you?
Naweza kumwombea?
Stretch forth your hands.
Nyosha mikono yako.
Minister, pray.
Nyosha mikono yako.
In the name of Jesus.
Hear me.
Nisikie.
Hear me.
Nisikie.
I disconnect you
Ninakutenganisha
Amen.
from your family lineage.
Amen.
kutoka kwenye familia yako.
What is tormenting the family?
Kinachotesa familia ilianza na mtemi kwenye familia yao, kama babu hivi.
It began with a chief in their family, like a grandfather. That is the man that started killing people, sacrificing people.
Ndio mtu ambaye alianza kuua watu, akitoa kafara watu.
He started initiating the family to idols.
Alianza kuingiza familia kwenye miungu, na imekuwa ikitembea kwa kizazi hadi kizazi.
And it has been moving in generations. There is another one right now in Tanga that is doing nonsense.
Kuna mwingine sasa hivi Tanga ambaye anafanya ujinga, lakini kabla ya hapo ninaenda nyuma kwenye mwaka
Before that, I go back to the year 1946.
1946,
1946.
mwaka 1949, 46, 46, na nikatembea mpaka mwaka 1969.
46. And then I moved to 1969.
Sijui
8.
subiri.
And then I moved
Na nikatembea tena
back to 17.
nyuma zaidi kwa mwaka 1700,
17.
mwaka 1700,
17.
mwaka 1757,
57. In 1757,
mwaka 1757
I saw a meeting.
niliona kikao.
Wait.
Subiri.
And in this meeting,
Na katika hiki kikao
I saw the kingdom of darkness.
niliona ufalme wa giza
They sat down and they said,
ulikaa chini na ukasema,
we want to release an agent,
tunataka kuachilia wakala mtoto wetu
our son, that shall carry our seed,
ambaye atabeba mbegu yetu,
that shall take care
ambaye atatunza
of our things.
vitu vyetu.
And I saw a spirit, a woman, a female spirit, that stood up and said, I shall
Na nikaona roho ya kike ambayo ilisimama na kusema, mimi nitakwenda.
go. And then I saw that meeting releasing a spirit.
Nikaona hicho kikao kinaachilia roho mwaka 1757.
1757. And then we moved to 1946.
Tukaenda mwaka 1946.
I saw a man, a boy,
Nikamuona kijana mdogo, mvulana,
a grandfather.
babu.
I saw the grandfather. The grandfather began witchcraft when he was a boy.
Nikaona babu yako alianza uchawi alipokuwa kijana mdogo.
I see a boy.
Ninamuona kijana mdogo.
When I look at the boy, I'm seeing this boy.
Nikimwangalia kijana, ninamuona kijana.
I saw a man connected to him.
Nikamwona mtu ambaye ameunganika naye,
I'm actually not a man, I'm a woman.
mwanamke.
And I'm seeing a Muslim spirit
Ninaona roho ya Uislamu
connected to this woman.
imeunganika na mwanamke.
And I saw this boy being initiated.
Nikamwona akiwa anaingizwa huyu kijana.
And then I saw this one
Nikamwona huyu
in 1969.
mwaka 1969.
I'm seeing a covenant
Ninaona agano
being initiated.
likiwa limeingiwa.
But in this time,
Lakini katika muda huu
this guy's father was born.
baba yake huyu alikuwa ameshazaliwa.
Your father was born.
Alikuwa ameshazaliwa.
When was your father born? Around there. I saw the father.
Nikaona baba.
And when I look at the father,
Nikamwangalia baba.
I'm seeing a woman again,
Ninaona mwanamke tena
like a sibling
kama ndugu
from that family.
kutoka kwenye familia.
And the spirit
Na roho
They said they wanted to use your father.
Walitaka kumtumia baba yako.
But the star of your father was so bright.
Lakini nyota babako ilikuwa inang'aa sana.
It was disturbing.
Ilikuwa inasumbua.
Because I saw
Kwa sababu niliona wazungu.
whites, wazungu. I saw whites.
Niliona wazungu.
Your father was connected to whites.
Alikuwa muunganika na wazungu.
Ni kweli.
Ni nini hiyo?
Kweli.
Explain.
I'm seeing Catholics.
Niliona Wakatoliki.
Ni kweli.
Yes. Yes. I'm seeing whites.
Ninaona wazungu.
This is 1969, 1970, going to 71.
Hii ni mwaka 1969, 1970 kwenda 71.
I saw whites.
Nikaona wazungu walikuja
They came, and I saw the father.
na nikaona baba alianza kusoma
Your father started reading at an early age.
mapema mno.
And I saw the spirit of, I saw Jesus.
Nikamwona Yesu.
The spirit of Jesus was planted in the father.
Roho ya Yesu iliwekwa ndani ya baba.
Amen.
And then your father got married when he was young. With the first wife.
Babako alioa akiwa mdogo sana.
Ni kweli.
Very young.
Kwa mke wake wa kwanza.
Ni kweli.
Already a married man.
Alikuwa tayari amekwisha kuoa.
And then calamities began.
Shida zikaanzia.
But your father, the gospel he received from Catholics.
Lakini babako Injili alipata kutoka kwa Wakatoliki, ni kwa wazungu.
The whites. Because when I look in the spirit, I don't know why I see a teacher.
Kwa sababu nikiangalia katika ulimwengu, sijui kwa nini ninamwona mwalimu.
A teacher.
Ni kweli.
A teacher.
Naona mwalimu
Ni kweli.
Who is a teacher?
Alikuwa ni bibi yangu.
A teacher in the family.
Yeah.
kwenye familia.
Bibi mzaa nani?
Mzaa mama.
Mzaa mama.
Akajaga kama afisa elimu.
Akaja kwa afisa elimu.
Baadaye akaja kuwa ni mkuu wa baraza la wazee mahakamani.
A teacher.
Yeah.
Why am I saying I'm seeing a teacher?
Kwa nini nasema naona mwalimu?
It's because the connection.
Kwa sababu huo muunganiko nimeona babako akiwa muunganiko na baba,
I see your father connected to a teacher. And then that is how he met your mother.
ndipo ambapo aliunganika, alikutana na mama yake.
And that is how it happened. This guy is laughing. Because when I look at your mother, the destiny of his mother, the mother was supposed to be somebody to do with hospitals.
Ukimwangalia mamako, hatima ya mamako, mamako alitaka kuwa na mtu mamako
Your mother alikuwa anafanya nini?
Alikuwa amesomea nursing.
I started in 1757. Yes. You are not hearing what I'm hearing. You are not seeing what I'm seeing. I traveled to the meet. I was about to anoint, but God said, shock him and show him that we are not guessing in this place. Go to 1757 and then jump to 1946. And then jump to 1959, 69. And then I went to till 1971-ish. And then I went again. I saw a teacher connecting with the father. But the teacher is having a daughter. And when I look at the daughter, I see a daughter wearing something greenish, holding injections, walking around in a hospital. It was not even a hospital. It's a dispensary. I see this woman walking around. And the Lord said, pray. Don't doubt that I'm telling you. It's dangerous. What you are seeing here, it is what is coming to you tonight.
Unachokiona hapa ni kile kinachokuja kwako usiku wa leo.
Yes.